Jina ni Dennis Wanjala, na pia mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA hapa Embakasi Ward, na mimi kitu ambao nimekuja kuongea ni hii. Mimi nimeona kuna mama mmoja anaitwa Gladys Wanga. Huyu Gladys Wanga anaona ni kama yeye ndiye alitangulia kwa William Ruto, atadharau watu wengine. Mimi nataka kuambia Millie, usikubali kutishwa na Gladys Wanga. Huyu mama huyu, wakati Raila Amolo Odinga alikata roho, hawa ndio walikuwa na mpango ya kumaliza ODM. Huyu Gladys Wanga huyu. Huyu Gladys Wanga alitusi Winnie, mtoto ya Raila Amolo Odinga. Saa ile Millie alikuwa anasema nyumba ya Raila Amolo Odinga lazima iheshimiwe. Huyu mama hakuheshimu. Alipewa pesa kidogo na Rais William Ruto. Huyu Gladys Wanga saa anadharau Millie. Bwana, acha kuambia wewe Gladys Wanga, Millie aliingia kwa parliament mbele yako bwana. Wacha kumdharau. Wewe mwenyewe hata kwa parliament kitambo ukojoe kwa hiyo parliament, makojo yako ifike kule Ruai, my friend. Wewe wacha kudharau Millie bwana. Na mimi wacha nikwambie Gladys, wacha nikwambie wewe utazoea mtoto wetu, msichana wetu kama mimi ninaona. Huyu Millie ni mtoto wetu. Ni mtoto wetu. Na anaongoza kule Suba. Saa hii ati huyu anaona anaweza mdharau. Millie alisema kuwa ya kwamba msimfukuze Edwin Watenya Sifuna sababu shida itatokea kubwa. Na Millie aliwaambia ukweli. Sasa nyinyi mmepewa, Gladys Wanga amepewa pesa kumtusi Millie. Mimi nataka kuambia Millie mtoto wetu, usitishwe na huyu mama mwenye hana mbele wala nyuma. Hata akitembea unaweza shangaa nyuma ni wapi na mbele ni wapi. Ati pia yeye anataka kutishia Winnie. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, usipokoma Millie tutakuonyesha. Wewe huwezi kudharau nyumba ya Raila Amolo Odinga na hiyo nyumba ndio nakulia. Hata Otiende Amollo amesema kwa ya kwamba walijaribu kuongea na nyinyi mkakataa. Na nacha niwaambie Gladys Wanga, enda mvua ikunyeshe kule Homa Bay. Tukikupata ati wewe una mangamanga round around mahali Millie yako, mahali Sifuna yako, tutakukimbiza ile mbio hujai kimbia. Wewe huwezi zoea mtoto wetu hivyo. Millie si mtu wa kuzoea. Huyu Millie alienda maandamano ya Raila Amolo Odinga. Huyu Millie alitoa paka manguo pale parliament. Saa ile Raila Amolo Odinga alikuwa anateswa. Wewe ulitoa nguo wewe Gladys. Wewe ulitoa nguo. Wewe usizoee mtoto wetu vile unafikiria wewe. Wacha nikwambie Gladys wewe, you are nobody. You are nobody and we will show you. Huyu Millie ameteseka sana sababu ya Raila, na ndio maana Millie hataki chama ya Raila Amolo Odinga iuawe na Gladys Wanga wakiwa na Junet. Huyu Millie alienda kuchukua Raila? Hakuenda. Si walikuwa wanapanga vile watamalizana na nyumba ya Raila Amolo Odinga. Saa ile Millie anapangiwa maguni ati apigwe kule Kilifi. Saa ile Millie alikuwa anapangiwa apigwe sababu ya kuprotect Edwin Watenya Sifuna. Mimi nataka kuambia Millie, mtoto wetu, ninajua unatetea mtoto yenyu Edwin Watenya Sifuna. Mimi nataka kukuambia wewe kama msichana yetu ambaye uko kule Suba, mtu asikutishe. Na huyu Gladys tutadili na yeye. Asifikirie atakuja kutisha Millie vile anataka. Enda huko Homa Bay, uende ufanyie upuzi yako huko. Suna sio mahali ya kuletea ujinga. Mimi nataka kuambia, na ukiangalia Millie ni mtu ambaye amefanya maendeleo. Millie ametengeneza mabarabara, Millie ametengeneza mashule.
Gladys Wanga kazi yake ni kupanda ndege na William Ruto kumangamanga. Wewe enda umangemange na William, lakini mimi nataka kukupea onyo kuanzia leo. Usizoee Millie vile unaona. Na tutadili na wewe my friend. Wewe you are nobody. Wewe ulikuja kwa ODM kama ODM akina Millie wameshatengeneza. Unakuja hapa tunaanza kumangamanga kuharibu ODM. Wacha tupatane na wewe. Kitu ingine nataka kusema ni hii. Nimeona Wetangula kule Busia ati anaambia Uhuru Kenyatta ati oh, Uhuru Kenyatta akule retirement. Oh, wewe chane kuambie Weta, hata wewe unafukuzwa. You have nothing to offer. Uko busy unaambia Uhuru. Uhuru alishakuwa president. Wewe umekuwa nini? Wewe you are nobody my friend. Na in the Western region wewe ndio mtu ambaye tutakukimbiza kama gari ya miraa. Wewe Wetangula, wewe hakuna kitu ambayo uko nayo umeleta katika magharibi. Vile umeenda Busia uliwapelekea nini ya maana? Hakuna lami huko, hakuna shule huko. Unakuja unaongea. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wewe tutakupeleka nyumbani mapema asubuhi. Sitakubali kuona mtu ati anamtishia Uhuru Kenyatta. Huyu Uhuru Kenyatta my friend alitengeneza barabara, akatengeneza, akaleta maneno ya Uber, akaleta maneno ya maziwa. Wewe na huyu William wako mumeleta nini wewe Wetangula? Mimi nataka kuambia wewe Wetangula, kwanza wewe umefika, tukifika 2032 utakuwa 80. Wewe pia wewe kwenda ukufie huko Bungoma. Hatutakukubalia. Sisi tunajua kwa ya kwamba in Western region mtu ambaye ataweza kuleta na kudiscuss the issues of our community as a lawyer is one man called His Excellency Right Honorable George Natembeya. Hakuna mwingine, na mwenye anajitokeza mwingine ni Mende. Hiyo nayo nasema hapa wazi wazi, sitaki kudanganya. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wewe usimzoee Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio klasi yako bwana. Wewe enda uzoeane na ule seneta wako uliyeka Bungoma, huyo ndio klasi yako. Enda uzoeane na Oscar Sudi, ni klasi yako. Enda uzoeane na Faruku, ni klasi yako. Usizoee Uhuru. Uhuru si klasi yako bwana. Wewe umesikia wewe Wetangula? Na kiongozi wa magharibi ni mumo, hakuna wawili. Na hakuna mtu ataleta mchanganyiko, hakuna. Hakuna. George Natembeya ndio Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. George Natembeya hata mbinguni ikitengenezwa alikuweko. Sasa wewe unataka kutuletea watu wengine, sisi hatuwajui. Wale wanakuja wakuje nyuma ya George Natembeya, tutembee njia moja. Kama wataki wapotee. Hiyo naye anasemanga ukweli. Yes. Kama wataki wapotee. Sipembelezi mtu. Niliona wazee wengine kule nini, ati wako busy wanasema oh, Wetangula na Musalia waache siasa hiyo ni ukweli. Wetangula na Musalia inafaa wafuate George Natembeya hapa kwa mkono, kwa mgongo, twende mbele kama jamii. Hakuna mtu mwingine. Nikimalizia nataka kusema hivi. Unajua, nimeona watu hapa wananipigia kelele ati oh, sijui nani atakuwa governor. Oh, mimi nataka kuambia watu wa Nairobi, hii Nairobi imekuwa na vijana kama governor wa Nairobi. Tumekuwa na Mike Mbuvi Sonko akashindwa kazi. Tumekuwa na Sakaja ameshindwa kazi. Mimi nataka kuambia wana Nairobi kuwa ya kwamba gavana wa Nairobi anataka mtu ambaye amezaliwa Nairobi, anaelewa Nairobi.
Oh, ni ule msanii.
Huyu mtu ambaye anaelewa Nairobi amekaa tamu tatu kama MP wa Nairobi. Huyu ni mmoja tu, anaitwa James Kaguya Bazu.
Nitafute mahali.
Huyu mwanaume ni mwanaume ambaye ako na plan, ako na plan ya Nairobi, ako tayari Kuhakikisha kuwa ya kwamba hakuna madawa inakosekana hospitalini, hakuna vijana wanakosa kazi. Sasa nasikia watu wengine wanakuja kutuambia oh, sijui akina sijui nani wanataka kukua gavana wa Nairobi. Enda muambie wakuwe MP. Hapa Nairobi tunajua mtu mmoja anaitwa James Mwangi Kaguya. Kama utaki hama Nairobi, sikupembelezi. Mnanisikia? Na sisi tumesema kwa kauli moja, tunataka mtu ambaye ako tayari kupeleka Nairobi mbele. Hatutaki watu ambao wataingia kukua governor ati wanasema sijui ati sijui 20 sijui 60 sijui wanataka kukua nini. Utafanyia watu kazi saa ngapi? Kama wewe focus yako already umesha ukiingia hivi focus yako ni kukua kitu ingine, utafanyia kazi watu lini? Ndio maana ninasema James Mwangi Kaguya ndio governor wa Nairobi. Na hii Nairobi, mama mchapakazi, mama ambaye ako tayari kuweza kuhakikisha kuwa ya kwamba Nairobi imekuwa Nairobi mzuri, Nairobi ambayo wamama watateseka, Nairobi ambayo watoto hawatakuwa machokora, Nairobi ambao wanaume wote watakuwa kazi. Tabitha Mutinda.
Asante.
Mimi nimeona watu wengine, wamama wengine ati wanamangamanga huku, kazi yao ni kutuonyesha mafurumbanya.
Kabisa. Kabisa. Wako na sura.
Sisi hatuchagui mafurumbanya, my friend.
Kabisa.
Sisi tunataka kuchagua mwanamke ambaye anajua kuchunga familia, mwanamke ambaye ako na nyumba, akitoka kwa nyumba anakisi bwana yake kisa, anasema wacha niende kazi.
Kabisa. Kabisa.
Hawa wengine wote wenye wanasema wanataka women rep, wote wawili, wanawake wawili hawana mabwana, hatujui wanachunganga familia saa ngapi. Sisi tumesema Tabitha Mutinda ndio nini?
Women rep kabisa.
Tabitha Mutinda ndio ahame Nairobi na tupembelezi mtu.
Na kama hutaki ama Kenya. Hey.
Kuna mama mwingine hapa kazi yake alikuanga huku kwa vilabu vilabu akikunywa pombe, ati anataka kufunza watoto wetu kukunywa chang'aa.
Lazima. Hey. Wewe.
Ati kuna mama mwingine siku hizi ati ako huko sijui anatembea tembea wapi, anatuonyeshanga vile mafurumbanya iko.
Hii hatuna nayo haja.
Kwani sisi tunataka mafurumbanya?
Hatutaki, tunataka maendeleo.
Tabitha Mutinda, Tabitha Mutinda, Wakamba wote na Waluya na Wakikuyu na Wajaluo wote kwa Tabitha nani?
Na si tafadhali. Si tafadhali. Na Wakikuyu na Wajaluo wote nyuma ya Tabitha Mutinda.
Asante, tumemaliza.
Kabisa.
Leteni pesa ya advert.